Na mwenyekiti wa zamani wa klabu ya soka Simba ambaye anagombea kwa muhula mwingine Murtaza Mangungu kwamba basi limeuzwa, zimekuwa ni kauli tata kwelikweli. Wengi wanauliza ilikuwaje? Wewe mbona ulikuwa kiongozi hapo, basi limeuzwa, na kwa nini unasema kipindi hichi ambacho uchaguzi wa klabu unaendelea? Lauzinho, ukiangalia kauli ile ya kiongozi wa Simba Sports, kiongozi mwandamizi wa klabu, kila ukiangalia kuna nini hapa?
Na kwa swali lako sijaelewa kidogo. Mangungu anashtumu kwamba basi limeuzwa au watu wanashtumu kwamba
Yaani Mangungu ndo amefichua ya kwamba basi limeuzwa, lakini wengi wanahoji kwa nini taarifa hizo zilitoke zamani na wewe ni kiongozi wa Simba? Hata kama ulikuwa uko nje ya uongozi, lakini ulishakuwa kiongozi mwandamizi. Kuna habari ambazo wewe unazipata kwa haraka kuliko mashabiki wengine wa kawaida. Kwenye bodi ya klabu unashiriki kwenye vikao, kila kikao cha bodi wewe upo.
Na hapo nataka niseme Mangungu mpaka sasa kipindi yuko mwenyekiti ana kama miaka mingapi? Si miwili. Na basi limeuzwa sasa siku nyingi, kwa sababu ukiangalia plate number C ni juzi tu miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo ni kitu ambacho anakifahamu, na kama ulikifahamu hicho kitu kwamba basi liliuzwa before, kwa nini usingelitoa nini? Naweza nikasema pia hizo ni moja ya mbinu ya nini? Ni siasa za kupata nini? Za kupata madaraka na kura. Kwa sababu ulikuwa swali lilikuwa sijaelewa vizuri. Kwa hiyo nilidhani kwamba Mangungu ameliuza ile gari. Kumbe gari kwamba yeye Mangungu anashutumu kwamba gari limeuzwa. Hiyo naweza nikasema ni siasa na si kweli. Kama limeuzwa kweli, yeye lazima afahamu na ajue, kwa sababu management ndio inahusika hivyo. Kama yeye kipindi hicho hakuwepo na gari liliuzwa, hapo naweza nikasema kweli kwamba yeye hakuwepo na gari liliuzwa, na yeye angefuata uongozi na akauliza vizuri kwa nini gari liliuzwa hivi na hivi, akapewa details zaidi na akafahamu, kuliko kutoka tu kushout kusema gari limeuzwa pasi na yeye mwenyewe kwamba yupo kwenye uongozi na madaraka, na yeye mwenyewe angetakiwa sisi nao tumuulize, mbona lile gari linauzwa wewe na upo unatukuja kutuambia sasa hivi?
Kwa unataka useme Simba kuna upigaji.
Upigaji sio Simba, upigaji upo sehemu nyingi, lakini unategemea mmepiga huo upigaji kwa nia gani? Mnauza gari, tunataka milioni ngapi? Tunataka milioni 300, milioni 400 kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini ya matumizi ya nini ya klabu. Tunataka gari, tunataka pesa kwa ajili klabu hivi imekwama. Hapo naweza nikaamini. Lakini sasa wewe unasema kwamba gari limeuzwa, inaweza ikawa limeuzwa kwa purposely maalumu ili kwa sababu kufaidisha klabu. So limeuzwa labda watu wamepiga. Kwa hiyo nadhani yeye mwenyewe details anazo, ambaye yeye ametoa hiyo mada, yeye mwenyewe anajua, anafahamu details zikoje.
Ukiangalia hii Simba walichowafanyia mashabiki wao ni kwamba kuna udanganyifu ambao unauona ndani ya viongozi wa Simba.
Udanganyifu lazima utokee kwa namna hiyo, lakini pia magari yale ni ya muda mwingi. Simba amepewa takriban magari manne. SportPesa walitoa magari, wakatoa tena. Kuna kipindi cha nyuma Kilimanjaro zile wamekuja kutoa sasa hivi Mbeti, Afkeres wale pia wametoa magari. Kwa hiyo kwamba wao kuuzwa lile gari linaweza ikawa wamejadiliana bana, kutokana na magari tunao mingi. Na Simba B gari wanazo, Simba wana Queens gari wanazo, Andasui gani gari wanazo. Ili gari tunaona tuuze, tuongeze kiasi fulani, tufanye majukumu mengine, labda akambi tuongeze vifaa na hivi na hivi. Kwa vyote vinawezekana.
Sasa mbona kama wameluza lile, mbona hayo mabasi mengine hayaonekani?
Kama alivyosema, mabasi ni wadhamini wametoa mabasi. Basi so kila siku litakuwa barabarani. Basi linaweza ikawa likapata hitilafu.
Sasa wale wa zamani tunajua wadhamini walitoa mabasi karibia matatu, yote matatu mabovu.
Sidhani kwa hilo, lakini kwa namna moja au nyingine naweza katika mambo ya udhamini kuna kitu hapo, kuna katika contract. Unajua contract zina mambo mengi. Contract kuna vipengele vingi. Inaweza kuna kipengele kimeshake kidogo, kwa hiyo wao wakaamua hebu ngoja tukae tuweke mabasi pembeni, hebu tujadili vizuri. Kwa hiyo inaweza kafikiana maamuzi kwa shangaa magari yamerudi. Maamuzi hayajafikiana kwa shangaa mdhamini mwingine anakuja na kuja kutoa magari. Kama ilivyokuwa SportPesa, anaweza akawa kipengele kimezingua na Yanga wakachukua basi lao, sababu Yanga yenyewe hakuwa na basi lile, walikuwa na basi jingine.
Okay, tuje hapa kwenye sakata Haji Manara. Haji Manara leo amefichua, anakuambia mimi namjua mtu ambaye ameuza basi la Simba. Unadhani Haji Manara anamjua nani hapa? Na anapeleka dongo hili kwa nani?
Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwepo katika huo uongozi kipindi hicho basi linauzwa. Kwa hiyo inaweza ikawa mjua kweli. Kwa hiyo sasa yeye mwenyewe atajua ni nani ambaye Ana nini? Anamlenga. Lakini kwa sisi hatufahamu ni nani. Kwa hiyo inawezekana anamfahamu kwa sababu yule ni yupo Yanga lakini bado mwana Simba.
Kwa hiyo inawezekana pale anamjua kiongozi pale pale.
Kwa sababu wao inaweza kaa pia katika upigaji yeye mwenyewe pia alikuwepo. Inaweza kaa katika mambo ya pesa yeye mwenyewe pia alipata fungu. Kwa yule plate number C so leo.
Anakuambia makuku yametulia, anadanganywa makuku.
Makuku anaweza kaa ya Yanga, makuku anaweza kaa ya Simba, vyote vinaweza vikawa. Kwa hiyo sasa kwa yeye kwa sababu yule ni mtani, lazima atatumia lugha hizo, kwa hiyo vyote vinawezekana.
Bernard Morrison pamoja na Aziz Ki leo kapiga nao picha, anakwambia kwamba maneno ambayo yaliongelewa na makuku sasa hivi wanaenda kuumbuka. Yaani sio watu walisema kwamba wanaidai Yanga, sasa anakwambia makuku wanaenda kuumbuka.
Ni kweli makuku anaweza kawa ya Yanga, makuku anaweza kawa ya Simba. Kutokana na Bernard Morrison kuja Yanga, kuna mashabiki wa Simba walikemea. Bernard Morrison kuja Yanga, kuna mashabiki wa Simba kama watani lazima wata nini? Wata doubt. Kwa hiyo hata sakata lilotokea kwamba yeye kuchelewa kwa Simba wao waweza kafurahi kwa sababu wewe ni mtani. Mabaya mwenzako wewe kwako unachekea. Kwa hiyo huko huko Mayanga ambao wale ambao pia wanafurahia wengine pia wanachukia, inaweza kama kuku yako pande mbili, kuna kuku ya Simba na kuku ya Yanga. Kwa hiyo mwenyewe anajua makuku ni yapi.
Kwa hiyo hapo watakaosema kwamba nani anapiga dongo labda upande wa Simba kama ndo makuku.
Yule ni mtani wake na dongo lazima lifike kule, na pia hivyo hivyo akiangalia madongo yake anayotoa, angalia na upande mwingine pia inaweza ikawa pia katika upande wake yeye alipo kuna wengine nao hakubaliani na hilo swala. Kwa hiyo angalie makuku ya upande mbili, kuna makuku ya Simba na makuku ya Yanga. Kwa hiyo mwenyewe angalie katika huo komenti zake naye akitoa, anaangalia anagusa wapi.
Ba Morrison na Yanga mambo yanaonekana kuwa mengi, kuchelewa kuja kambini pamoja na Aziz Ki, lakini pia vitimbu yamevianza vingi. Wanakuambia kipindi yuko Simba ilikuwa kidogo kukuwa kuna minywa kule, alikuwa akileta purukushani kidogo, anakatwa mshahara, anaambiwa andika barua uombe msamaha, kulikuwa anabanwa. Lakini kwa Yanga inaonekana kama kafanya mazoea hivi. Ana dodge mazoezi, akienda likizo kapewa wiki moja, anakaa wiki mbili. Hii vipi? Wananchi ina maana kwamba anaichukulia poa, anaichukulia kawaida.
Huwa Babra alikuwa straight na huwa ndo maana mambo mengi sana yalinyooka pale kwa Simba. Na ukiangalia upande wa Yanga huwa viongozi wengine pia wana ule mazoea sana na wachezaji, kuchekeana sana na wachezaji, matokeo yanakuja hivyo. Kwa sababu yeye Morrison anaona mimi nimekuja Yanga hapa na nimeletwa, na ukiangalia sana sana Manara ndo mpigaji debe sana mkubwa wa Morrison yeye kurudi. Kwa hiyo sasa yeye anavyofanya hivyo kwamba kupewa likizo hivyo na kufanya utu kwake, Morrison hajaanza leo. Morrison tangu Simba anaaga nenda kwenye matatizo ya kifamilia na afanya hivyo. Ndio maana akirudi anafanywa anapewa suspension. Kwa hiyo sasa huku Yanga nao wanatakiwa wawe wako vizuri, wawe bora ili wao suspension zao wazitoe na ikibidi hata kukata mshahara wa mkate ili waweze kukemesha vitu hivyo. Sidhani kwamba Yanga wanadaiwa mshahara na Morrison. Wasingeweka kipengele kwamba wamkate 100,000 kwa kila siku ambazo alichelewa na kutokufanyaje. Kwa hiyo inaonekana tu Morrison mwenyewe jeuri zake na nini, kutokana na jiona mimi ni ndio maana hata Nabi alisema kwamba wachezaji ambao wanajiona wao ni mafaza, kwangu mimi sielewi. Mimi naweza nikampanga mtu ambaye hata kama yuko nomo nikamweka kacheza. Kwa hiyo sasa hiyo namna moja au nyingine Yanga kitu hicho hawana cha kufanya ile discipline kwa wachezaji. Wachezaji hospitality hawana, wachezaji discipline hawana. Ndio maana unakuta Bakari Nondo Mwamnyeto anakula kigamba lake, mtu ana doubt, oh huyu mbovu sijui na nini, yule ana discipline na yule mpaka akapewa kile kitambara kwamba anaweza kuongoza wenzake na ana excuse nyingi. Kwa hiyo sasa hao Morrison wanalipwa mishahara mikubwa, ndio maana unakuta Faisal ana mind na kuleta nini, sisi tunakuja makambini, tunakufika kwa wakati, tunacheza kiwango kikubwa, alafu ndazimu tu wanakuja wanafanyaje? Wanakuja wanafanya habari zao za kuto kuja kufika kambini, wanakuja habari zao za kuto kufanyaje kufika kwa wakati, wanawaambia wafike kwa wakati hawataki. Then end of the day wanakuja wanafanyaje? Wanalipwa mishahara midogo, wanakula mishahara mikubwa, mtu ana nafsini anaumia. Ana kwa nini mimi najituma alafu na hivi? Kwa hiyo mwenyewe mtu anabaki anazira. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinasababisha wachezaji wengine pia kuweka nini? Kuweka yale mimi matabaka Yaani wanakuwa randomly. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa wao Yanga wakae strictly na wao waongoze zile nini zile sheria zao na discipline. Wengine watanini watanyooka, na wengine pia watakuwa na matumaini kwamba hawa bana kufanya kosa hili na sisi tunafanya hii. Wengine hatovimba makwapa, kwa sababu mwingine atasema Morrison kakaa wiki mbili, kwa nini mimi nisikae hata kama niko hapa hapa Tanzania? Sababu yule pale kakaa hajapewa nini adhabu. Lakini wakitoa sheria kale na adhabu na kukata mishahara, nadhani watanyooka.
Anakuambia anamfundisha tabia mbaya Aziz.
Inawezekana ukikaa na uwaridi lazima unukie. Kwa ukikaa na mwizi mwenyewe utakuwa kibaka.
Bwana, neno lako la mwisho ni lipi hapa Lauzinho?
To subscribe to channel ya Bato TV na Super Sports Time, na pia to follow katika account ya Lauzinho Instagram, na pia shirikisho la FIFA tunashukuru na TFF tunashukuru, ligi yetu inaenda vizuri, ila tuboreshe zaidi na tuangalie sana nini, tuangalie tusimamie haki, sheria na za mpira, na pia tuboreshe ya ligi yetu iweze kufahamika kimataifa, na pia usajili wa timu zetu za Bongo tusajilini watu ili waweze kutangaza soka letu la Tanzania.
Asante sana.